Kuamini, anahisi ameolewa na msaliti. Yaani mwanamke hisia alizokuwa nazo kwako, anahisi anaishi na msaliti muda wote ule, na ndio maana utashangaa mkeo akikupigia simu usipopokea atapiga tena na tena. Na kikanuni itakiwa ukimpigia mtu simu mara moja, asipopokea mtumie message, mwambie nimekupigia na hisi na udhuri, inshallah ukiona miss call hii naomba unirejeshe. Lakini atakupigia kisha atakupigia tena na tena, ukiwa hupokei atatuma message hiyo hatari. Endelea tu na huyo mtu wako, kwa sababu hutaki usikike, hutaki nisikie sauti yako kadha kadha, yani meseji mbaya nzito ya hatari. Alikuwepo bwana mmoja yuko na mchumba wake, na kesho anaenda kupeleka mahari. Sasa yule bwana akapigiwa na mchumba wake wa kike simu, akawa hakushika. Alimpigia karibia miss call 8 na alimtumia message mbaya kabisa, kuanzia leo mimi na wewe basi, na kesho usije kwetu, sitaki, upo guest house unafanya yako, mchafu wewe, mbaya wewe, message kali kweli kweli. Kumbe huyu bwana alikuwa msibani, na mbali ya msibani simu yake ilizima charge. Baadaye mwanamke anakuja kusikia, kumbe yuko msibani, na simu yake kaiacha hapa kaondoka. Anafikiria zile message sasa alizozituma, akikutana nazo itakuwaje? Anatamani hata kuwaambia watu wa mtandao wazirudishe zisifike, haiwezekani. Lakini yeye mpigie mwanamke, utakuta simu kaachia watoto, iko chumbani, yeye mwenyewe yuko hivi, si ndio inakuwaga hivi? Basi hawa ndo wanawake, ndo maana wakaitwa wanawake. Lakini pamoja na yote, tukiwavumilia wanawake, kuna daraja sisi tunazipata. Kwanza tunajifunza subira kupitia wao, lakini pia tunapata utulivu. Wanasema kimchukua mwanaume ambaye ametoka kwa mkewe na yule ambaye hakushiriki na mkewe angalau mwezi, yule ambaye ametoka kwa mke wake akili yake ni safi, ina power, inaona mbali. Ndio maana mmoja wenu akiona ametatizika, basi haraka sana arejee kwa mke wake. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer ambalo linaleta utulivu mkubwa sana. Allah kawaumba kwa ajili ya kututuliza sisi. Miliki utakachomiliki, lakini wallahi kama hujapata mwanamke unaona we bado huna kila kitu. Miongoni mwa sifa ambazo tumezitaja, wanasema katika kumkumbatia mkeo kwa siku, lakini mbali ya kumkumbatia, wanasema uwe unamueleza maneno haya mkeo, umwambie nakupenda na ninakuhitaji. Hivi ni vitu viwili tofauti. I love you, I need you. Umwambie nakupenda. Tena wanasema ile nakupenda kwa siku mwambie hata mara 30. Leo sijui umemwambia mara ngapi? Kwa sababu kisaikolojia, wataalamu wa saikolojia wanasema hivi, kila dakika 3 zikipita mwanamke anasahau kama anapendwa. Kila dakika 3 kisha sahau. Kwa hiyo iwe kama ni uradi vile vile, nakupenda, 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 nakupenda. Yani kila saa maneno haya anapenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam shatueleza, ukimpenda mtu mwambie nakupenda, usibaki nalo rohoni. Unajua mtu ukimwambia nakupenda bwana, kuna kitu unaingiza moyoni mwake.
Mapenzi yale, na mapenzi ni jambo kubwa. Lakini pia mwambie nakuhitaji. Inawezekana unampenda lakini humuhitaji, unaishi naye kwa sababu ya watoto. Ingekuwa si hao watoto ungemwacha. Usifanye hivyo. Kitokea ugomvi kidogo, ni hao watoto tu. Na alama ya kutokumhitaji mtu, na pengine Ijumaa ijayo kama nitakuja khutba insha Allah, pengine nikafanya khutba athari ya wanandoa kuwa na distance, yani kuishi mbali mbali. Wewe uko hapa Dar es Salaam, mkeo yuko mkoani. Wenzangu na mie, baadhi si wote, sio kina Sheikh Yusuf wa Sambaa. Yani mke anaolewa, uliniambia Sheikh Msambaa eh? Utansame. Lakini mke anaolewa kwa ajili ya kwenda kulima, kisha mwisho wa mwaka, baada ya mwaka ndo anaenda kuonwa, au kila baada ya miezi mitatu ndo unakuja kukutana na mke wako. Ndoa hizi zina changamoto nyingi, hadith wala haraj. Unajua mkioana nyie mshakuwa mwili mmoja, msitengane kwa chochote kile. Lazima ufisadi katikati utaingia. Mwanamke haachwi hivi hivi kabisa. Hata masaa 24 kusafiri peke yake, ili alipo hili halipo, lazima ujue yuko wapi. Wale wazee wa zamani walipatia, mtu ana wake wanne, lakini nyumba yake moja, ndani ameweka fensi moja, yani mlango mmoja, ndani ndo kuna vijumba vijumba. Mke hakai peke yake, pembeni pembeni. Kwa hiyo jambo la umuhimu kumhitaji mke na kumwambia nakupenda. Lakini wanasema jambo jingine, usimwambie, usimdanganye mkeo hata kwa bahati mbaya. Mweleze ukweli ambao japo utamuuma na wewe utakukosti. Usije haraka, maana asema uongo sehemu tatu unaruhusiwa jamanini. Mtu kumdanganya mkeo, Mtume kasema ni kweli, lakini liturudhiha, ule uongo unaomdanganya kwa sababu ya kumridhisha. Mfano kumwambia mke wangu, jua halioni ndani jinsi ulivyokuwa mweupe kuliko jua. Huu ni uongo wa dhahir. Lakini unarudi saa 8 za usiku umetoka misele, usema tulikuwa takwa itikafu pale, tena itikafu ilikuwa ndefu. Uongo huo haufai, maisha yako uongo uongo. Kwa hiyo mkeo mwambie ukweli, hata kama ule ukweli utamuumiza na wewe kwa muda ule utakukosti. Hasa jambo la kuongeza mke. Jambo la kuongeza mke lisiwe jambo la siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tangazeni ndoa msikitini, salieni majeneza nyumbani. Majeneza yakisaliwa nyumbani, kina mama wanapata tadhkira. Lakini ndoa ikitangazwa msikitini, yule ambaye ni mjane atapata tamaa naye ya kuoa. Kwa hiyo ndoa za siri haziko, na ndoa za siri zina mashaka mengi. Na mke ukiambiwa uolewe ndoa ya siri usikubali, na ukewenza wala si uadui. Siku hizo Waislamu, nikiwa na mke wangu mmoja, nataka kuongeza mke wa pili, nataka kuongeza mke wa pili. Basi cha mwanzo nilifanya targhib. Bunduki ya mioyo yetu ni kuhamasishana, kueleza fadhila, lakini nilimweleza ukweli kabisa, ukweli mtupu. Jambo hili linauma, so ni jambo la wivu. Mimi ilifikia stage mchumba wangu yule alikuja nyumbani mubasharatan, akaonana na mama yangu mzazi, akaonana na mke wangu. Nikamwambia na wewe jiongeze, vizawadi zawadi visikose. Sasa unajua kinachotokea, lakini anaonekana kama ana heshima japo pendi, lakini baadaye wanabadilikaga hawa. Na ilikuwa distance kidogo, Wenyewe wanasema uchumba upate distance, lakini nikamkinaisha, hii ni amri ya Allah, kadha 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 kadha. Akakubaliana na jambo lile, lakini haiwagi mia kwa mia, shingo upande kidogo. Wallahi wabillahi watallahi, siku moja nilivyooa mke wangu yule hakupata usingizi siku 3 mfululizo, usingizi hauji. Unaona mchezo? Na hapo umemwambia, ungemshtukiza, unaweza ukaua. Mapenzi jambo jingine kabisa Waislamu. Siku 3 hakupata usingizi, usingizi hakupata. Halafu nilifanya miji miwili tofauti. Siku nyingine sasa kishakubaliana na hali ile, ananitembelea. Sasa anamtembelea mwenziwe. Sasa ile kumtembelea, mimi nakumbuka siku hiyo kulikuwa kuna vitu nagongea kama pazia. Sikiliza vizuri habari hii Muislamu. Mwenyezi Mungu kwanza wanawake amewatilia wivu zaidi kuliko mimi na wewe. Wanawake wana wivu sana, na Allah kawapa uwivu, si ushetani. Mtizame mama yetu Sara, alikuwa na wivu mpaka alikuwa tayari Saida Hajira alaiha salamu aachwe. Wivu si ushetani, wallahi wivu si ushetani. Anasema wanawake wawili walikuwa wanapita barabarani, wakaingia sehemu kuna makaburi. Mwanamke mmoja akamwambia mwenzie wa marumaru, kaburi zuri. Kile wanawake vituko, hata kaburi analisifia. Ah, kaburi zuri, inaonekana alolala hapa pia mtu mwema kweli kweli. Ile mwenzie akamwambia, kaburi zuri kweli, lakini alozikwa hapa unamjua wewe? Ambia hata simjui. Nani? Ambia si ndio yule mke mwenzio alizikiwa hapa. Kisha badilika, ndio maana kule mbele limepinda pinda hivi. Limebondeka bondeka na uko chini kazi ipo. Tayari mara moja hii kesha tahawal. Sasa nikiwa nagonga gonga vitu vile na viweka sawa, basi yule sijui alifikiria nini, sijui alifikiria nini, basi zile fikra zikampeleka mbali, kadondoka chini, pumzi imemkata. Umenielewa sawa sawa? Wa kwanza mwenye chake huyo. Sasa ile nagonga, pengine nilisimama juu ya meza kama basi pale pale kimya, kadondoka, pumzi imekwisha, pumzi imekwisha. Na rafiki yangu kipenzi alinisimamia mimi mpaka nikaoa ndoa ya kwanza. Siku moja namkuta ana bonge la donda. Nikamwambia vipi wangu? Eti ana mke wa zamani, afu akaongeza mke wa pili nyumba hiyo hiyo, afu vyumba vinapakana. Sasa akiwa na yule hufanya ufedhuli kupaza zile sauti ili kumuumiza huyu. Alipofika zamu ya yule, kamsubiri vizuri, akamwambia mume wangu njoo nikubusu, kampa shingo, kakata shingo. Ambia we huwa kubwa na Mungu atakulaanini mwaka huu. Kaondoka zake. Nikamwambia wanawake hawawekwi namna hiyo bwana, hawawekwi wanawake kwa kiasi hichi. Nikwambieni maneno si mazuri sana, wake zetu haitakiwi tuwe wazuri na tusiwe wabaya sana, kati na kati. Vivyo hivyo wake zetu haitakiwi wapatane sana kupitiliza, hutopata mapenzi. Huwezi kunielewa kama una mmoja, hizi bahari zingine hizi huwezi kunielewa kabisa. Lakini pia haitakiwi wazidi kuwa chui na paka, utakuwa mtihani. Wanawake wakishikana hivi huwezi ukapata mapenzi lao moja kabisa. Na usishangae wanawake watatu ukaja kufanya itikafu msikitini.
Au siku hiyo hiyo ukataka kuongeza mke wa nne kwa ghafla, na haiwezekani. Kwa hiyo vile vita vyao vya maji kidogo ndo unapata mapenzi ya hali ya juu. Binafsi wanawake ni wazuri, binafsi mke wa mwanzo nampenda na wengine nawapenda, lakini kitendo cha kuongeza mke huyu wa mwanzo nimezidi kumpenda zaidi kwa sababu kajiongeza. Sasa jambo la mke usiliendee kiuadui, na uwe na mbinu, yani mwanaume mashine, jua kucheza na wanawake. Aibu za mwingine usipeleke kule. Mwambie mke wa mwanzo, hujapungua chochote, kila kitu umekamilika, lakini mimi kwa sababu nakupenda sitaki kukusaliti, nitakwenda motoni, nitakuletea maradhi, ndio maana nataka kuoa na wewe huniwezi kwa kila kitu, ndio maana naongeza. Na mke wa pili usimtie kiburi, mweleze mpaka nimeoa mke, nimekuongeza mke wa pili, si kwamba nina ugomvi na pendana sana, ila kuna baadhi ya service nyingine. Na huyu wa mwanzo muondoshe kiburi, miida hata kama wewe una miaka 70 na mimi nina miaka 75, nimeoa kibinti cha miaka 20, usikiite kitoto. Mida mnaingia ndani kwa ajili yake, huyo ni mkubwa mwenzio, pia awe na heshima yake. Lakini vitu hivi kwa upole na kuwabembeleza. Lakini sasa ili uongeze huyo mke, mambo matatu lazima uwe nayo. Ibn Taymiyyah anasema ili uongeze mwanamke, jambo la mwanzo al-istitaa. Hii ndio dini, na kama haya matatu huna usifanye. Jambo la mwanzo uwezo, yani si utajiri, uwezo wangu. Kama hutafuti uadui kwa wanawake, yani huyu mke wa mwanzo una chumba kimoja ambacho hakina stara, sebule ndo wapo hapo, jikoni ndo wapo hapo, huyu unamuongezea mke wa pili, we bado una force. Huyu wa mwanzo hebu mjengee basi kwanza, mpe uhakika wa maisha. Kuoa sana si sifa, ila sifa ni kuwaweza wanawake, na kuwaoa wanawake na kuwaacha ni kuwadhalilisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake 11 kamwacha nani? Kila mmoja kufurahia maisha yake. Alafu Mtume kalea wajane, kalea watoto walioachwa na baba zao, na kila mmoja haja zake zilitimia. Kwa hiyo huyu mke wa mwanzo huyu mwambie sasa, mke wangu, tumeanza mbali katika maisha, niache na mimi nioe, kibanda hiki hapa na watoto na hivi na kadhaa, hauadhiriki mke wangu. Umeelewa sasa? Angalia mfano shekhe wetu, tuna shekhe wetu kafariki juzi, ana wake wawili, mke mmoja kamjengea huko safi sana, akaongeza mke wa pili. So yeye ni shekhe, ni mfano. Haya maisha ya Dar es Salaam, umeajiriwa kwenye kampuni si yako, kisa unapata 300,000 kwa mwezi, eti na wake wanne, huyu umempangia, huyu umempangia, huyu umempangia. Hii ni hatari kubwa sana. Hapa ndo wanawake unaona, wanaona unawayumbisha, wanakuona we ni mtu wa tamaa, huna subira, mimi hujaniweza. Na kibaya zaidi, huyu bi mdogo mara nyingine anakuonea haya na kuvumilia, anaogopa kukudai. Zinapita sikukuu, hata watoto wake hawavai. Saa nyingine shule kusoma watoto zinashindikana ada, anakunyamazia tu, bado hujamweza. Kwa hiyo muweze, alafu ongeza mke mwingine. Hivi ndio inavyotakiwa hivi. Kwa hiyo mke wako muoneshe upendo wa hali ya juu, muoneshe mapenzi. Mwanamke ukimuonesha mapenzi atakupenda sana, tena mapenzi ya hali ya juu, na utaziona alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo istitaa, uwezo. Jambo la pili linalotakiwa, anasema Ibn Taymiyyah, sihhatul jasad, ili nalo muhimu, nguvu za kiwiliwili. Isiwe una uwezo, una majumba yako mjini hawapangi, lakini ule ubaba wako una mashaka, ili ni tatizo. Sasa wanaume wengi, kwa sababu mimi ni daktari wa tiba za kiasili, local medicine, nakutana na baba wengi hana nguvu za kiume kabisa, sukari imemmaliza maskini, presha imemmaliza.
Hapo alipo ana miaka 70, kaongeza chuma cha pili na cha tatu. Sasa kwa nini umefanya hivi? Unajua akili inakujaje? Shekhe, nilivyoona mambo hayako sawa, nikaona niongeze mke labda yatakuwa sawa. Hii inawezekanaje? Alivyoongeza mke ndio imepotea kabisa. Hapa utatukanika sana na utakuwa hujawatendea haki wanawake. Lazima uwe na nguvu za kuwatosha wanawake. Shekhe wangu mmoja anampenda sana, kamsumbua mkewe, mimi nakwambia naoa, mimi basi vurugu vurugu vurugu, haya oa. Yeye ni kijana. Walivyooa, yule mkeo wa mwanzo akiingia kwake asema nikitoka pale shekhe anatembelea magoti, ananikomoa, ambia wewe si kidume, wewe si umesema unaoa, mi bado. Anasema tunatembea safari hizo hoi, nikiamka pale kizunguzungu, ambia shika 200 kanunue maziwa, kunywa maziwa, rudi hapa, wewe si umeoa. Anasema baada ya mwezi katoa talaka, ambia atakuja kuniua shekhe huyu. Umeona mambo hayo? Sasa ukitaka kuongeza, hata ukikokomolewa hivi, uwe una uwezo wa kufanya jambo hilo. Ni haki yao, ni haki yao. Lakini jambo la tatu, al-adala, uadilifu. Jamanini, hapa kwenye uadilifu nipe masikio kidogo, tufunge maneno. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la adalata fi sarir, uadilifu tu kitandani ndo haiwezekani, lakini mambo mengine yote uadilifu. Miongoni mwa uadilifu mkubwa ni kulala. Zamu ni kulala. Hakuna ndoa ya mchana peke yake. Wanawake wengi hawana zamu. Tutafufuliwa siku ya Kiyama tumemili upande mmoja, tutakwenda motoni. Yaani kabisa unamwambia binti, mke wangu mkali, mimi tuoane kisiri, nitakuwa nakuja mchana. Na mwanamke naye anakubali. Tena unaambiwaje? Alafu tutayaweka sawa polepole. Kwanza mwanaume anayekuficha, narudia tena, hakupendi. Wataalamu wa mahusiano wanasema mtu unayempenda pigeni picha za pamoja, yaani pendeni kuonekana pamoja pamoja. Hata mkeo kama hakupendi, mtaenda kwenye shughuli ya pamoja, akikutana na marafiki zake anaambia huyu nani? Ayo, usijali, nitakwambia baadaye. Hasemi hasemi. Lakini kama anakupenda, huyu baba fulani, baba fulani, baba fulani. Na wewe mwanamke kama humpendi, utaki hata ndugu zako wakujue. Ndio unakuta wanawake wengi, mimi hapa sijui ndugu yake, sio ndugu, sina hata kofia yake anaoiacha hapa. Yaani yeye ni mwanamke lakini hana nguo ya kufua kwako, hana chochote, mara nyingine hata chakula chake huli. Ni mwanamke tu, ukijisikia zimepanda uende. Haya ni makosa. Kwa hiyo mwanamke zamu. Hapa leo unalala siku mbili, basi na pale kalale siku mbili. Ama mchana unaweza ukafanya jaula vyovyote unavyotaka, lakini zamu ni kitu muhimu sana. Wanawake wapewe zamu, ni jambo la umuhimu kweli kweli. Na wewe ambaye hupewi zamu, unajua kwa siri usikubali. Siku huyu mwanaume akifa ndani mwako utapata lawama kubwa, kwa sababu hujulikani na ndugu yake yeyote yule. Kwa hiyo ndoa za siri zina madhara Waislamu. Ingekuwa ndoa za siri zinaruhusiwa, mi nasema Mtume sallallahu alaihi wasallama angemuoa yule ndugu yake Zainabu bintu Jahshi, mtalaka wa sahaba yake alomlea Zaid bin Haritha. Na Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, hamna kuficha, watukhfi fi nafsika mallahu mubdihi, unaficha vitu katika nafsi yako, Mungu atatangaza. Watakhsha nnasa wallahu haqqu an takhshahu, unaogopa watu watakusema. Qad tazawaja mutallaqa ibnihi, eti kaoa mtalaka wa mwanaye. Mungu ndo mwenye haki ya kuogopewa, maadamu ni jambo la haki, bainisha. Kwa hiyo ndoa zitangazwe, hakuna ndoa za siri. Kinachofichwa ni uchumba tu, lakini ndoa zote zitangazwe. La mwisho, wanawake wasiwekeane uadui mpaka hawawezi kupigiana simu. Tumeshayaona mengi. Mwanamume wake zake wakizidi kugombana, wasema vita vya panzi ni nini? Ehe. Sasa kupitia jambo hili Wanawake unamkuta mme wake akitoka hawezi kuwasiliana na mwingine, haendi kwa mumewe bali haendi kwa mkewe, bali anapita njia zisizofaa, anaenda kuwasaliti wake zake, kwa sababu wanawake hawezi kuwasiliana kumwambia katoka hapa kwangu kesha afika huko. Hawana mawasiliano mazuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidumishe ndoa zetu insha Allahu kheri, na kila mmoja aombe nia, atie nia, asife isipokuwa atimize wake wanne. Tusemeni amin.